7-6. Mchezo nadhani ulikuwa aina gani?
Ni mchezo mgumu sana kwa sababu tumecheza na timu ngumu, tumecheza na Geita ambayo ni timu ngumu sana kuliko kawaida. Geita Gold Mine ni timu ngumu sana kuliko Simba Sports Club, kuliko mtu mwingine yoyote. Ya, na leo mimi natumia nafasi hii kusema kwanza nawashukuru wachezaji wa Yanga na mshukuru kocha wetu ambaye amefanyiwa figisu figisu na Elisasi. Manake Elisasi kitendo cha uwepo wake tu Elisasi, hata asipokuwa refa akawa mwandishi wa habari tu pembeni, bado ataichukia Yanga na atafanya vitu vya ajabu. Elisasi miongoni mwa watu nisiowapenda duniani.
Ukiwa na maana ya kwamba kocha wenu ameonewa.
Ameonewa kwa sababu refa alikuwepo wakati sikumbuki kama sio Kelvin Yondan ni Said Nyoso alimkanyaga Fiston Kalala Mayele na refa akiwa anaona yuko maeneo yale yale. Sasa nini ile? Kwa nini refa yeye asitoe adhabu huko? Kocha ameenda kulalamika, ana nafasi hiyo ya kulalamika. Anapoenda kulalamika, Elisasi anaenda kutoa maelezo kwamba yeye apewe kadi nyekundu. Kocha amepewa kadi nyekundu, lengo lako asiwepo mechi ya Yanga, basi atakosa kuwepo. Lakini ukumbuke kuna Kaze, kuna mtu anaitwa Cedric Kaze. Ni kocha mzuri kweli kweli. Alishawahi kucheza na Simba kipindi hicho Nabi hayupo. Lakini sasa Nabi atakuwa jukwani. Sasa hivi tunaomba Mungu Nabi awe amekaa jukwani, awe anaitazama mechi vizuri namna hii. Alafu awe anasema punguza huyu, weka huyu, fanya hivi. Na ukishakuwa jukwani unaiona mechi vizuri. Kwa hiyo hawana walichokifanya ni Abdalla kumuita Dula. Wamebadilisha tu kidogo, lile lile jina la Abdalla bado limebaki vile vile. Wametoa tu Abdalla wakamuita Dula. Lakini nawapongeza jeshi la polisi Tanzania kwa kuweza kudhibiti walichokifanya, kwa sababu jeshi linalinda raia na mali zao. Ya, kwa hiyo tayari wameshatulindia mali zetu, na walikuja jeshi la polisi walijipanga wakijua wanaenda kupigana na mnyama Simba, lakini wamefika pale wanakutana na paka.
Ukiwa na maana kwamba hali ya Moshi huko haijawa nzuri.
Haijawa nzuri. Sasa wewe ukishaona jeshi la polisi na kupeleka CCP unategemea nini? Kwa sababu kule ndio chuo cha mafunzo ya jeshi la polisi Tanzania, CCP.
Ya bana, kwa jumla ulivyoona kikosi cha Yanga kinaridhisha hali yake katika kuelekea mashindano haya kwenye nusu finali ya Azam Sports Federation?
Sisi tuna wachezaji wengi kwanza wanaumwa, lakini hakuna hata shabiki alokaa akakumbuka kwamba kuna Aucho, kuna Faisal, sijui kuna nani. Hakuna mtu alokaa akakumbuka kwa sababu hata waliokuwepo wanacheza vizuri. Hii sio Yanga ile ambayo ilikuwa akitoka mchezaji mmoja tunashika kichwa. Sasa hivi akipungua mtu mpaka tustuane, unajua fulani hayupo, eh? Sio, umenielewa? Kwa hiyo wale mabwana walisema mechi ya leo hawataki kuchezesha wachezaji wote wenzetu wale Paka FC. Walisema hawataki kuchezesha wachezaji wote kwa pamoja, wakawazuia wachezaji wao kina Mkude, kina Chama. Matokeo yake badala ya Chama ikawa popcorn.
Unatamani kukutana nao katika nusu finali au finali kwenye mashindano haya?
Mimi nawataka kwenye mahala popote pale. Yaani Simba, shabiki wa Simba sasa hivi ukifika ukimjambisha tu anaruka. Yaani pita mtaani mjambishe tu shabiki wa Simba wanaruka, wana midadi katika watu wote ambao wenye midadi dunia hii ni mashabiki wa Simba Sports Club. Wana mdadi kuliko kawaida.
Kweli.
Kwa umetazama mashindano haya na Geita umewaona. Kiwango cha Geita unadhani kinaweza kuleta changamoto gani katika ligi kuu ya NBC ambao nao wana dhamira ya kutaka kuchukua kombe?
Kwanza ukumbuke kabisa kwamba Geita na Simba wana mechi kule kwao. Yaani ukumbuke katika timu bora, nilikwambia tunaenda kucheza na timu bora. Sisi hata wangetufunga tungesikitika tu kwamba tumetolewa kwenye mashindano, lakini tusingesikitika kwa sababu eti tumefungwa na timu ndogo. Geita ni timu kubwa, ni nzuri. Wamecheza kwenye kiwango ambacho wao wenyewe, wewe unahema huku, unahemea pipe.
Mimi mwenyewe
Umenielewa? Wao wanacheza, yani wanacheza vizuri. Sasa jiulize, Geita imecheza vizuri mbele ya timu nzuri, itakuwaje mbele ya timu mbovu? Kwa sababu Simba mbovu na wamepita kwenye kiwango cha ubovu, sasa hivi ni mbovu. Kuna mbovu na mbovu. Yaani Simba ni mbovu.
Bwana, wanacheza Jumapili Simba hao. Kama mashabiki wa Yanga mnaombea waweze kutolewa au mnaombea waweze kushinda kuendelea mashindano haya?
Mimi nawaombea wafungwe hapa, wafungwe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na naamini na kudra zake, wa Simba wafungwe. Kama watashinda basi wahakikishe wanashinda kuanzia goli 5. Sasa sijui kama wanaweza kumpiga Orlando Pirates kwa sababu wale wanadili na Pirates. Pirates ni wale watu waibaji wa mali fulani. Yaani wale ni wataalamu wa kuzuia wale mapirates. Sawa eh? Hata sisi kwenye kazi zetu za sanaa tuna mapirates ambao ukitoa CD hivi kuna mtu anatoa CD pembeni, yule ndio pirates. Unanielewa?
Ndio hao Simba wanakutana nao.
Kwa hiyo Simba naye anaonekana kama sehemu ya pirates, na hatakuwa pirates, atakuwa pirates Kiarabu.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana.